Na ile jamii ama kundi ambayo umeweka katika mikono yetu. Kitabu cha Waebrania 4:12, kwamba msomaji kama ine unanisikia ukaweze kukisoma Waebrania 4:12.
Ibrania 4:12
Yeah.
anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwamba tunapokula hiki chakula cha kiroho ambayo neno la Mungu ni neno ambalo liko hai, ni neno ambalo litatutia nguvu, neno ambalo ni kali kuliko upanga uwao wote, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, na zaidi ya sana ni jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Na ndio tunapoangalia mifano ya wale ambao kwa kweli waliweza kutaka kudharau hili neno, ni kweli kwamba lilikuwa jepesi kutambua mawazo. Tunapoangalia Nebukadneza alipokuwa ameweka ufalme wake, kana kwamba alikuwa anafikiri katika mawazo yake, basi atamiliki milele. Ndipo napo ile neno lilizuka kwake, akaweza kutambulisha kwamba yeye hataishi milele na milele, ufalme wake hautadumu milele na milele. Hapo hapo tunaona kwamba wakati alikuwa sasa ameona kwamba ufalme wake sasa ameinuliwa na amejiinua kwa kiburi, hapo ndipo neno lilipokuwa anatamka akisema, je, mimi sio mimi nimejenga ufalme huu? Hata ninyi majumba mazuri mazuri sio mimi nimejenga. Lakini hata kabla ya neno hilo kuisha katika mdomo wake, neno hili likatambua mawazo yake na makusudi yake. Kiburi basi ikaonekana hapo hapo, ndipo alishushwa mpaka chini na akatolewa akapelekwa msituni kwa miaka 7, akala nyasi kama ng'ombe. Na hivyo ndivyo kweli neno hili linatuonyesha kwamba kweli ni jepesi, linatambua makusudi ya moyo. Tunamuona mtu mwingine kama Herode, Matendo ya Mitume 12:23. Tunaona Herode naye kuna siku moja ambaye alihutubia watu mpaka watu wakashangilia, wakasema kwamba maneno ambayo anayotoa si ile anatoa ni Mungu. Na hapo hapo Herode akajitukuza. Hapo ndipo tuliona kwamba japo kuwa hakuwa na ugonjwa wowote, lakini chango magugu yalimla kutoka kichwa mpaka miguuni, na hapo hapo akatokwa na roho. So ndio tunaona hili neno la Mungu ni chepesi na linaweza kuangamiza kama upanga vile ambavyo unavyoangamiza. So ni kweli kwamba wapendwa, tuendelee kula hili neno ili ya kwamba angalau liweze kutujenga, tusije tukapandwa na kiburi kama Nebukadneza, tukapandwa na kiburi kama Herode, maana panapo kiburi lazima utashushwa mtu, lakini yule ambaye atajishusha basi naye atainuliwa. Hivyo basi, wapendwa, tuendelee sana kutia bidii kula chakula hiki cha kiroho. Katika Yohana 6 mstari wa 50, kitabu cha Yohana 6:50.
Yohana 6:50. 6:50 anasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
51.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Amen. 58.
58. 58 anasema, Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hichi ataishi milele.
Amen. Basi maandiko yametuweka wazi kwamba chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila, tunafikiri kwamba tunaamini kwamba ni Kristo mwenyewe. So tutakapokula hili neno kwamba ni Kristo mwenyewe, tumtambue, tumwamini, ni kweli kwamba tutapata uzima wa milele. Si kama vile baba zetu walikula chakula wakafa, lakini tutakapokula chakula hiki cha kiroho, basi tutaishi milele. Tutakula namna gani? Kitabu cha Child Guidance 546.1, Child Guidance 546.1 nasema the beautiful lessons of the Bible stories, the parables, the pure simple instruction of God's holy word is the spiritual food for you and for your children. So maandiko imeweka wazi kwamba kuna lessons nzuri ambazo ziko katika Biblia, tena kuna stories nzuri katika Biblia, kuna mafumbo ama parables ambayo Yesu aliweza kutumia, kuna simple instruction of God ambao Mungu alitoa ushauri ya kwamba hiki ndicho chakula. The stories of the Bible, the parables, the simple instruction of God is the spiritual food for you and for your children. So naamini ya kwamba tunapokuwa pale nyumbani kwamba tuweke hizi Bible stories pamoja na parables kwa watoto wetu. Sisi kama wahubiri, lessons kama hizi tusiweke kwa waumini, na maana hiki ndicho chakula cha kiroho ambacho kikiwekwa vizuri, watu wakila vizuri waweze kushiba, hakutakuwa na matatizo pale nyumbani, hakutakuwa na shida hata kanisani, watu wakiwa wamekula wameshiba chakula cha kiroho. Na ndio maana kitabu cha 5T 214.1 pale katikati, 5T 214.1 inasema everyone must know now search the Bible for himself. Kila mmoja anafaa sasa kuchunguza Biblia binafsi upon his knees before God with the humble teachable heart as a child if we would know what the Lord requires of him. So tunaambiwa kwamba kila mmoja we must search the Bible for ourselves, tena kwa magoti. So hii ndiyo chakula cha kiroho na tunashauriwa kwamba kila mmoja akaweze kutafuta peke yake katika maandiko, tena aende kwa magoti, maana kwenda kwa magoti inaonyesha kwamba you humble yourself, unashusha moyo wako kama mtoto, ili ya kwamba uweze kujua Mungu anataka nini kwako. So naamini kwamba tunapoendelea kwamba kila mmoja akaweze kuona kwamba anahitaji ya kuchunguza maandiko tena diligently, ili ya kwamba tukaweze kujua penzi ya Mungu anataka tufanye nini. Na katika kila ngoma zetu tunashauriwa the importance of family altar. Maombi ya asubuhi na jioni very important in our families, ili hapa tukaendelee kula chakula cha kiroho, tukaendelee kusimama. Kitabu cha Christian Service 209.3 and 4 inasema, you who profess to love God, take Jesus with you wherever you go. And like a partridge of old, elect an altar the Lord wherever. Sema kwamba kuna umuhimu wa kula chakula cha kiroho kila asubuhi na kila jioni, the family altar, ya kwamba those who profess to love God, wale ambao wanaokiri kumwenzi Yesu, basi wanahitaji Mahali popote ambao wameenda ama walipo, they should erect an altar. Wanafaa kuweka madhabahu kila asubuhi na kila jioni. Na jambo hili linasemekana kwamba a reformation in this respect is needed, a reformation that shall be deep and abroad. So maandiko yanasema kwamba katika marekebisho katika jambo hili linahitajika, matengenezo katika jambo lile, kwa sababu labda Mungu ameweka macho akaona kwamba kwa kweli katika familia zetu labda wengine tumepungukiwa na maombi ya asubuhi na jioni, kama tumepungukiwa na hiki chakula cha kiroho. So naamini kwamba matengenezo yanahitajika katika kila boma na hata katika kila mtu binafsi. So tunapoenda kutamatisha, kweli kwamba kuna jambo ambalo niliona hapa katika kitabu cha 5T 213.2 ya kwamba sisi ambao ni wahubiri, wale ambao kwa kweli wa viongozi pale nyumbani, tumeambiwa kwamba there are many who among those who teach the truth to others who will not receive the seal of God in their foreheads. Kwa nini kuna wengi ambao kwa kweli wanaofundisha neno hili ambao hawatapata the seal of God? Na ni kwa sababu gani? They had the light of truth, they knew the master's will, they understood every point of our faith, but they had no corresponding works. So hapa ndipo kuna mtihani wale ambao wanaofundisha neno hili, wale ambao kwa kweli wamekula hili neno, lakini wamejua every light of the truth, wamejua every master's will, and they understood everything, either prophecy, health, family life, Christian character, righteousness, stewards, yani kila kitu wanaelewa, hata kwa matendo wamepungukiwa, hawatapata muhuri wa Mungu. So naamini kwamba ili ya kwamba jambo hili liweze kutimia kwetu, tukaweze kuchangamka, tule chakula cha kiroho, na ili ya kwamba tukaweze kuwafundisha wengine nao njia hii ya uzima. Nafikiri tutatamatisha na kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza. Second Corinthians chapter 4 verse 1.
Second.
Corinthians chapter 4 verse 1. Second Corinthians 4 verse 1.
Mwingine naomba anisaidie kusoma.
Basi kama hujapata, inasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna nguvu kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. So naamini kwamba kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kula chakula cha kiroho, basi maana tunayo sasa na tuna nafasi ya kwamba sasa maandiko yanasema ya kwamba tusilegee katika kuendelea kula chakula cha kiroho na kuendelea kufundisha hata wengine ya hii haki. Kuna mambo mawili nataka kumalizia nayo, nasema kwamba tukila chakula hiki cha kiroho, we shall know where Satan has set the traps. Tutaelewa mahali ambapo shetani ameweka mitego yake na utaweza kuepuka iwapo tutakula chakula hiki cha kiroho tuweze kushinda. Jambo la pili, tukila chakula hiki cha kiroho tutapata nguvu za kumshinda yule mwovu shetani. Iwapo kama hatutakula, basi tutakuwa na nafasi ya kuangushwa na shetani, lakini iwapo tutakula tushibe, tutakuwa na power ya kuovercome kama Yesu vile aliweza kufanya. Pia tukila tushibe tena vizuri, we shall lead others the path of truth, tutaongoza wengine katika njia ya haki.
Hiyo ndio umuhimu kula chakula cha kiroho, na zaidi ya sana we shall have eternal life which is now our destiny. May God bless us all, brethren. Continue to meditate upon those words in Jesus' name. Amen.
Amen.
Asante sana, tunashukuru sana kwa neno, limetuhimiza vizuri.